Kaunti ya Bungoma David Wakoli Wafula amekutana na viongozi wa chama cha FORD Kenya kutoka maeneo bunge na wadi mbalimbali ili kuimarisha chama cha FORD Kenya. Wakoli amesema japo kumekuwa na changamoto hapa na pale, wanachama wa chama cha FORD Kenya wako wima kukitetea ili kukiboresha zaidi.
We are not dissolving, breaking, or at most suffocating FORD Kenya.
Yes. Not now, not tomorrow.
And not in the near and long time future.
Until further notice.
So penye mko kaeni imara na mjiamini kwamba we have the stakes and what it takes to take the presidency of the Republic of Kenya. Sasa you have our total support. Enywe kupasi ya oya bandu beche musiama. Yesi yesi wenya kuima bu MCA, bring them. MP, bring them. Kwa sababu tutakuwa na mchujo ambao ni wa usawa, haki na ukweli. Mimi nitakuja from here, I will come to each sub-county of Bungoma.
Amewaahidi wanachama kutoka maeneo mbalimbali nchini kwamba viongozi wa chama hicho wameng'ang'ania kufanya mikutano ya dharura na vilevile kuandaa uchaguzi katika maeneo mbalimbali ili kuwepo na viongozi wapya.
Nimeita hapa na wale wengine ambao hawako. Because in any planning lazima kuwe na continuity, uendelevu wa agenda. Sawa? So mnaporudi mkikaa na wao mnawajuza. Wale ambao hawana imani wataona tumefika. Tena tutawapa moyo. And as we go on, Mheshimiwa Wambulwa ako hapa na others, we will now begin grassroots meetings. Tunaelewana? Ile mikutano tulikuwa tunapiga huko nyuma, tutaianza iwapo tumepanga nyumba yetu. Pale ambapo kuna nafasi haijajazwa, kama nyumba ya Musikoma tutakaa, kama ni Khasoko mtakaa, kama ni Bumula mtakaa, kama ni Malakisi mtakaa. Tunyoosha haya maneno. Saa ile tunakuja mapambano, kikosi ni kimoja, injili ni moja na imani ni moja.
Wakoli alisema haya katika hafla iliyoandaliwa nyumbani kwake Kisule, wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Brenda Korir.